Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kiukweli dunia hii ina maajabu mengi kweli kweli. Kila mtu anafahamu kufiwa ni tukio la huzuni sana, na ni tukio ambalo vilio na majonzi hutawala kwa sababu ya kuondokewa tu na mpendwa wao ambao walimpenda sana, ila Mungu amempenda zaidi. Lakini unafahamu kuna baadhi ya sehemu dunia hii kwao kufiwa ni kama sherehe na wanasherekea ndelemo pamoja na vigelegele. Kwa mfano jamii ya Buddha, wao wanaamini kwamba kifo ni kama baraka na ni kama zawadi kwao, na hivyo wanaamini kwamba kama ukifa unakwenda kuzaliwa sehemu nyingine. Lakini leo moja kwa moja nitakupeleka nchi ya Ghana ambapo kuna kikundi cha vijana walioamua kujitafutia uraji katika misiba ya jamaa zao kwa kubeba jeneza la marehemu kwa staili ya tofauti sana, na staili hiyo imekuwa ikiwavutia watu na kuwapunguzia machungu. Na hii tunasema kwamba kufa kufahana. Basi ungana nami ili uweze kujua ni kikundi gani hicho kutoka Ghana. Kikundi hichi kinaitwa Ghana Dancing PALLBEARERS, ama unaweza ukawaita Dancing Coffin. Hichi ni kikundi cha vijana kutoka Ghana na ni kikundi ambacho kinakodiwa kwa ajili ya kufanya maziko kwa misiba mbalimbali iliyotokea pale Ghana. Na staili yao ya kubeba jeneza, hiyo ndo staili iliyowapa umaarufu zaidi duniani kutokana na mbwembwe na makeke wanayoyatumia kwenye ubebaji wa jeneza. Wanabeba jeneza huku wakilisakata lumba, na ikumbuke kwamba ndani ya jeneza hilo kukiwa na maiti. Staili ya kusakata rumba ni staili ya ajabu ya kutisha pamoja na kuhatarisha, ila ubunifu wao unageuka kama burudani ndani ya msiba na sio majonzi tena. Lakini kwa mara ya kwanza kikundi hichi kilianza kuonekana na kuzungumziwa kila kona nchini Ghana. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2015 walijitolea kuhudhuria msiba wa mwanamke mmoja nchini Ghana. Sasa minong'ono ya kudhihaki kikundi hichi ilipamba moto kila kona, watu wakawa wanazungumza kutokana na staili yao ambao wanaitumia kwenye maziko pamoja na kubeba mwili wa marehemu. Lakini kiongozi wa kikundi hicho Bwana Benjamin Aido aliiambia BBC News Africa kuwa staili hiyo ni staili ambayo wao wameibuni kwa ajili ya kuwafariji wafiwa kama vile ambavyo watu wengine wanafanya. Japo hofu ya wananchi nchini Ghana iliendelea kupamba moto na kukidhihaki kikundi hichi kutokana tu na hofu ya watu hawa kulidondosha jeneza. Lakini kwa sababu mdomo unaumba, ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa 5 tarehe 3 kwa mara ya kwanza walipata ajali ya kulidondosha jeneza lililo na maiti ndani. Hili ni tukio ambalo liliwachafua kila kona na kila pande ya Ghana kwamba kile walichokizungumza kimekwenda kutokea. Lakini wao waliamini kwamba hii ni kama changamoto kwao, kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo wao wameichagua kutumia staili hii kushiriki maziko ya ndugu mbalimbali ambao wametangulia mbele za haki. Lakini kazi hii ya kubeba maiti kwa staili ya kusakata lumba imewafanya wabadilishe maisha yao na kuwa ni watu maarufu sana nchini Ghana pamoja na nje ya nchi yao. Na hii mpaka sasa imepelekea kikundi hichi kupewa mialiko tofauti tofauti ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kushiriki mazishi mbalimbali, kwa sababu mpaka hivi sasa staili yao imekuwa ni maarufu na imezoeleka sana duniani kote, na hiyo imepelekea kwamba mpaka hivi sasa sehemu tofauti tofauti wamekuwa wakianzisha vikundi na kuiga staili ambayo wanaitumia Dancing Coffin. Hakika dunia hii kiukweli ina maajabu mengi, na huo ni ubunifu tu ambao kikundi hichi kutoka Ghana wameamua kuutumia kwa ajili tu ya kujitafutia chakula.